Hello guys, na karibuni sana kwa channel yangu. Na leo nilikuwa nataka tujifunze kuhusu hizi vitu. Najua unaweza ukazifananisha na mbegu zingine, naonanga zikitoka kwa mti, nilikuwa naona zikitoka kwa mti huko nyumbani, lakini sio hizo. Hizi zinaitwa chestnut nut. Ni nzuri, nitawaandikia hapo vizuri. Labda ile kutamka inanishinda, nitaziandika vizuri. Ndio labda kama ziko Kenya unaweza ukazitafuta na ukazitengeneza namna venye ninatengeneza. Ya kwanza lazima uzipasue, upasue hiyo mbegu, hiyo sasa mbegu uipasue kidogo ndio iweze kunini, ndio iweze kuiva ndani vizuri, alafu isibasti. Usipo kuipasua kidogo inaweza ikavimba na ikabasti yote na ikawa hiyo nini imepotea hivyo. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni kuipasua hivyo, na unaipasua tu vizuri taratibu isikukate. Vizuri taratibu isikukate. Hizi vidude mi nimezinunua huku Gulf, na huku Gulf nasemanga kila kitu iko juu. Siku hizi kila kitu inakuanga kwa supermarket, na nafikiria hata huko kwetu nyumbani Kenya, Tanzania, vitu kama hizi pia unaweza ukazipata, kwa sababu kila kitu iko nyumbani na iko kila mahali. Ukiuliza kwa hizi supermarket kubwa kubwa, na imani ukienda kwa supermarket hizi kubwa unaweza ukapata vitu zozote, kwa sababu siku hizi watu wanaishi kila mahali. Kwa hivyo inaweza kuwa baadhi ya watu wenye wanaishi Kenya labda wageni, ama wanaishi Tanzania ama nchi yoyote, maybe wanazijua na zinaletwa kwa sababu ya wale watu ambao wanaelewa hizi vitu. Kwa hivyo ziko na unaweza ukaenda supermarket, bora tu umejua jina ya kitu, unaweza ukaenda kwa supermarket ukaangalia na ukauliza. Hizi vitu ni nzuri sana kwa mwili, na siku hizi niliwaambia mwili ni kubembeleza na kupatia mwili zile vitu zinaongeza mwili kitu. Yaani unajaribu sana ukikula kitu, ukule ile kitu itakuongeza madini kwa mwili. Unaona? Kwa sababu ukikula kitu yenye haitakuongeza chochote kwa mwili, yani unakuwa ni hasara tu kwa, yani ni hasara. Ni heri tukule zile vitu angalau zitatupatia faida kidogo kwa miili yetu. So hizi vitu nataka zingine nizichemshe kidogo na zingine nizieke kwa oven. Nitaonyesha process yote venye tutazifanya na venye tutaziandaa. Hizi vitu ni nzuri sana kwa wenye waga wanazitumia. Ni nzuri sana, zinasaidia na zinapatia mwanaume ile hamu na ile nguvu. Yani mwanaume akikula, unajua sana sana tunasemanga wanaume kwa sababu wanaume kuna ile, yani sisi wanawake vitu zetu, hisia zetu zinakuanga zimejificha kidogo, si ndio? Lakini za wanaume ni ile inaonekana dhahiri, unaona huyu ni kama. So hizi ni nzuri kwa wanaume kuongeza nguvu, kuongeza ile hamu na zile bashasha bashasha za tendo la ndoa ni nzuri sana. Ukikula tuwili tutatu, hata wewe mwenyewe unajisikia zinakuchangamsha. Alafu ni nzuri pia, zinatia wanawake joto. Yaani wewe mwanamke unakuwa na joto. Unakuwa vizuri, unakuwa na joto na pia inakupatia ile hamu ya tendo la ndoa. Ni nzuri. Na pia iko na vitamin, iko na iron, iko na vitamin B6, iko na magnesium, iko na vitamin D. Kwa hivyo mi by the way, kwanza venye huku Gulf Mi kama mimi nakuanga na hiyo shida ya vitamini D kwa sababu miili yetu ilikuwa sana sana imezoea vitamin D kutokana na jua na vile vyakula tulikuwa tunakula huko nyumbani, lakini unapata huku unapata kidogo chakula inakuwa ina mabadiliko kidogo na zile chakula tulikuwa tumezoea. Ni nzuri, iko na fiber, iko na zinc, kwa hivyo iko na vitamin K zote na bado ni chakula, yani sijui tutasema ni kama ni nuts yani, venye unakula njugu karanga, na pia inakutoa ile cholesterol mbaya, iko na protein kidogo, na pia ukizoea inaweza ikakupatia, inaweza ikakunonesha kidogo, na pia inaweza ikatoa mafuta ile mbaya ya cholesterol, inakutoa mafuta ile mbaya ya cholesterol, na ni nzuri pia kwa moyo, kwa kusaidia moyo wako kukua healthy, na ni nzuri pia kwa, yani ukizoea kukula ama ukikuwa unakula mara kwa mara, inakusaidia ile process ya kuage, yani ngozi isikunjane mapema, kwa sababu siku hizi tuna shida sana za ngozi. Unapata tunakunjana ngozi mapema. Unapata ni kama mtu ukishafikisha 30 years unakuwa unafanana na mtu kama ako mtu wa 40, unaona? So tunafaa, si ati tunakwepa kuzeeka, lakini angalau uzeeke kulingana na miaka. Unaona? Unazeeka kulingana na miaka yako. Usizeeke haraka haraka kwa sababu ya stress, kwa sababu ya at least unazeeka vizuri. Na pia iko na vitamin C, ni nzuri sana. Na mnajua vitamin C inakuanga pia nzuri kwa kusaidia ngozi na nini, eh? So kutayarisha kwake unaweza ukapia ukichemsha hiyo maji yake, kwa sababu inatoa maji mazuri sana, unaweza ukaoshea pia nywele na ikaacha nywele yako ikiwa nzuri na ikiwa strong, na hata inaweza yani ni nzuri sana pia kwa nywele. Hiyo maji yake ukiichemsha usitupe, sawa? Usitupe, kwa sababu inaweza ikakusaidia nywele isikatike, na pia inaacha nywele ikiwa pia na hiyo color, hiyo golden brown vizuri. Kwa hivyo ndio kama hivyo, kama unaweza ukapata, nunua bila kusita, nunua. Ukikula haitakuacha hivi hivi, itaacha imekupatia, yani itakupatia vitamins na itakutengeneza afya yako, na bado utakuwa umeikula kama venye unakulanga njugu karanga, eh? Ni nzuri sana. So wacheni tuendelee na kuitengeneza. Fanyanga kazi, tunaacha, tunaenda. Alafu pia zilikuwa zimekaa sana, hazikuwa huku hakunanga utaratibu mzuri wa kuchukua video. Mnajua si pia ni jua kali, eh? So hizi ni zile za kuchemsha. Oh, acha tuzitoe. Naisikia tu kwa umbali ni tamu. Hiyo oven yetu inafanya hii nini inaitangwaje, microwave. Wangu inatoa alarm hivi. Sijai kula za kuchemsha, but I think za kuchemsha ni nzuri. Mi mpaka hii maji nasikia kukunywa. Hii maji naona ikiwa nzuri sana ya kukunywa. Bismillah. Hii ni mkono ya kushoto. Si mnaona karibu nikule nayo mkono. We? Asan. Makwasi. Makwasi ni ngwashe. Na Kikamba. Unene? Na Mungu aliumba vitu nyingi. Mnajua zile vitu Mungu ameumba. Zingine hatujai kula.
Na I think zingine bado ni kama tutakufa bila kuzikula. Juu sasa hii, wewe ulikuwa unajua hii, watu wengi wanajua, watu wengi wajui. Ya kuchemsha ndio the best. Sasa hebu onja hii ya kuchemsha. Unajua hii ina shrink. Hii ya kuchemsha ni nzuri. Ni soft guys. Aki si mkule. Kama uko Gulf, so ndio ununue.
Ni tamu sana.
Ni tamu?
Kabisa.
So guys, ni tamu na venye nimewaambia usikule nyingi. Ukikula nyingi, si mnawaambia inaweza kuanza kuvuruga. Unakuwa na nguvu sana. So kula tuwili, fikisha hapo. Kwa hizi za kuchemsha, hizi za kuchemsha ni nzuri. Mimi Guru aliniambia alikuwa zingine anachemsha, zingine ana roast hivi. Na mimi za kuchemsha sijai jaribu, but hizi za kuchemsha my friend ni tamu. Ni tamu. Ni tamu sana. Na nilinunua, I think nilinunua, hii ni mbaya. Nilinunua 13 riyal. Ni tamu sana guys. Enda ununue kama uko Gulf, kimbia ununue. Na kama uko Kenya, enda kwa supermarket. Eastleigh. Eastleigh hakuna kitu huwezi pata. Mi kuna vitu nilikuwa nasema guys, sasa nikienda Kenya hii naweza pata. Nikaenda Eastleigh nikapata mpaka nikastuka. Na hata si expensive. Mpaka wenye mlikuwa mnauliza chia seed ziko Kenya, bei rahisi yenye hata bei yenye kila mtu anaweza akamudu kununua. I think hata huku ndio ni kama tunauziwa pesa nyingi. Huku. So guys, mbona usikununue kitu kama hii ukule? Umekula na mkono wa kushoto. Sisi Waislamu hatukulangi na mkono wa kushoto, tunakulanga na right. Guys, ni tamu. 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 Lakini mimi sitakula zaidi ya hii. Cause hata the more nakula kuna venye nasikia njingili njingili, hizi ziko na nguvu. Hizi inaonekana ukikula tano na ukunywe maji unashiba. So guys, ona venye inakaa. Ngwashe. Guys, enda ununue, kula. Usikubali nikuambiange hapa kila kitu. Enda ununue ujaribu, then utakuja kuniambia. Haina haja mtu anasumbuka ati uko na stress, una nguvu, hujui utafanya nini, eh? Mwanamke umesha sijui kuwa, sijui unaambiwa mpaka sijui una hii. My friend, mi naikulanga, naitumianga, si mara yangu ya kwanza, ni venye nimesema acha tushare na nyinyi. Juu zile zingine napikanga za Waiguru, unajua siwezi nikafundisha watu na vitu za bosi wangu chakula yake. So vitu ukiona nikiwafundisha vitu mostly inakuanga ni vitu zetu, kama chakula napika yetu nawafundisha hivyo hivyo hivyo. Juu kuna ile pia heshima na mipaka za vitu za bosi wako. Na unajua huku kunakuanga tumemulikwa na mulika mwizi. So ile kitu yote mimi nafanya, bosi wangu ananionanga. Kila kitu yenye nafanya yeye ananionanga. So enda ununue, ukule, ubambike, na pia usisahau kusubscribe tafadhali. Nifikisheni 1000. Tufike na hii December. Please, tufike na hii December. Hata kama umesubscribe, tafuta beshte yako, chukua simu ya bwana yako, chukua simu ya girlfriend yako, chukua simu ya sister yako, ya brother yako, ya mama yako, ya babako, subscribe. Sawa? Tuendelee kuwa pamoja. Bye. Ziko kama hivi. Nimeacha pia zikaiva sana. Shika bro. Tunakuwa ni tamu.
Zinaonja viazi tamu. Kama kuna mtu ashaionja hizi, zinaonja viazi tamu. Guys, msikubali kupitwa na vitu nzuri kama hizi. Msikubali. Kuleni. Nasikianga mwishi kwingi siku hizi ukula vingi. So guys, hivi ndio nimezitengeneza. Poleni venye nakula. Nakwambia ni tamu. Hizi nataka tukaturungi red tea. Ni tamu guys. Wacheni tu nimalizie hapo. Ndio unaona nitakula excess, unajua. Nimewambia ni nzuri, zinakupatia shamra shamra. Unajihisi vizuri. Unajihisi vizuri. Nzuri sana sana guys. Kuna zenye nimechemsha, acha niwaonyeshe. Wacha tumalizane na hizi juu mimi nazikula zote. My friend, unasikianga kula jasho yako. Hii sasa ndio unasikia kula jasho yako. Ni nzuri sana. Mnaona? Hazikuwa fresh vizuri. Nilinunua sijui lini, nimeziweka. So inafaa ukinunua unazipika saa hiyo saa hiyo. So hizi zinataka tu wakati umetulia unakula pole pole. Nilikuwa nakula juu niwaonyeshe. So hii nataka tu kule vizuri pole pole bila haraka. Hatuko tu pale unafanya vitu zako, relax, kula tu vitu twako pole pole. Na make sure umekula jasho yako, sawa? Ni nzuri, ni tamu sana. Ni tamu. Sometimes hata badala ya kununuanga ma cookies manini, vitu zenye labda hazina benefits nyingi kwa yoyote kwa mwili, nunua vitu kama hizi natural, tengeneza, kula. Ni kitu haijatengenezwa na sukari, yaani haijatengenezwa, ni mmea. Unakula na unakuwa sawa. Wacha tuangalie zenye tumechemsha nazo venye zinaonja, ndio tujue ladha yote, tujue utamu yote venye iko. So guys, mnaona hizi ni za kuchemsha, hizi ni zenye si unaona tofauti? Hizi ni zenye nimeweka kwa oven na hizi ni za kuchemsha. Na hizi za kuchemsha ni nzuri, nimezipenda sana, ni nzuri zaidi. Kwa hivyo tukule tu benefit wote.